Rais wetu Anakuja. John Magufuli Anakuja. John Magufuli Anakuja. Mama Samia Yule pale. Mama Samia Yule pale. Mama Samia Yule pale. Mama Samia Yule pale. Wapo wenye kubeza,
Jitihada zako,
wapo wenye kubeza mheshimiwa,
jitihada zako,
leo wanajichimbia chumbani,
wanaona aibu,
leo wameingia ufunguni,
wanaona aibu.
Rais wetu Rais wetu John Magufuli John Magufuli Mama Samia Mama Samia ndege yetu ndege yetu ndege yetu ndege yetu
Anakuja, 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 anakuja. Yule pale, yule pale, inakuja, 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 inakuja.
Nani kiboko?
John Pombe kiboko yao,
Nani kiboko?
John Pombe kiboko yao,
Nani kiboko?
John Pombe kiboko yao.
Anafanya mengi,
Sisi sote tunayaona,
anafanya mengi baba,
sisi sote tunayaona,
ilani ya chama,
inatekelezwa,
ilani ya chama.
Inatekelezwa.
Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, kama ambavyo unaona mbele ya televisheni yako na kama unasikiliza kwenye radio, msafara huo ndio unaingia hivi sasa wa Rais Dr. John Magufuli, ishara kwamba shughuli sasa inaanza rasmi, shughuli kubwa, shughuli ya kihistoria ambayo inafanyika hapa katika uwanja wa ndege wa Mwanza uliopo wilayani Ilemela, ikiwa ni mara ya kwanza kwa hizi ndege ambazo zimenunuliwa na serikali ya Tanzania na zinaendeshwa na kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL. Tukio hilo ni mara ya kwanza kufanyika huku kanda ya Ziwa katika mkoa wa Mwanza. Huo ni msafara wa Rais Dr. John Magufuli ambao unaingia hivi sasa katika uwanja huu wa ndege. Na sikiza msheshaji kidogo, nitarejea kukufahamisha mengine muhimu.
Gari iliyombeba Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewasili tayari. Naomba makofi mengi kwa Mama Janet Magufuli. Magufuli oye! Taomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anateremka sasa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, anaingia hapa hivi sasa katika uwanja wa ndege wa Mwanza akiwa ameambatana na mkewe Mama Janet Magufuli, akisalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamejipanga hapa kwa ajili ya kumpokea Rais Dr.
Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli oye! Mwanza oye! Tanzania oye!
John Magufuli, mgeni rasmi katika shughuli hii kubwa na ya kihistoria kwa taifa la Tanzania, ikiwa ni maboresho katika sekta ya usafiri wa anga. Leo hii Rais akiongoza wa Tanzania kushuhudia tukio la ujio wa ndege ya 8 kati ya zile zilizonunuliwa na serikali ya Tanzania kuwasili hapa. Hii ni ndege ya Bombardier Q400 ndio ambayo inawasili ikitokea kule nchini Canada. Kama ilivyo kawaida, akifika tu pale jukwani, basi wimbo wa taifa utaimbwa utakaofuatiwa na wimbo wa Afrika Mashariki. Rais kama ilivyo kawaida yake huingia kwa bashasha na shangwe kuwapungia mkono wa Tanzania, na baadaye atasalimiana bila shaka na viongozi wengine pale, na moja kwa moja basi shughuli itaanza rasmi. Huyo Rais Dr. John Magufuli anawasalimia wana Ilemela, wana Mwanza bila shaka ambao wamehudhuria hapa, na nikwambia tu viongozi karibu wote wa kanda ya Ziwa kutoka mikoa yote jirani hapa pia wamehudhuria, na viongozi wengine mbalimbali kutoka maeneo yote ya Tanzania wamehudhuria kushuhudia tukio hili kubwa na tukio la kihistoria. Bado rais anaendelea kuingia hapa, na huo ndio umati wa wanamwanza ambao wamekuja hapa kushuhudia. Wapo walioketi na wako waliosimama wakiwa hawataki kusimuliwa, wanataka kuona wao wenyewe tukio hili ambalo linaendelea hapa.
Tukio ambalo linaashiria mengi mazuri kwa manufaa ya Watanzania, hususan katika sekta ya usafiri wa anga ambayo hapana shaka inachagiza pia maendeleo katika maeneo mengine mbalimbali. Nashirikiana na mwenzangu hapa Anwar Mkama kukujuza kila hatua kile kitakachokuwa kikiendelea hapa.
Ni kweli kabisa Ana, umesema usafiri wa anga unachagiza maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu maendeleo ya kiuchumi hayawezi yakapigwa bila miundombinu na hasa usafiri wa anga. Na mtazamaji, lakini pia msikilizaji, umati wa watu ambao umejitokeza ni wengi sana. Rais anasalimiana na Mizengo Peter Kayanza Pinda ambaye ni waziri mkuu mstaafu, lakini pia spika wa bunge Job Ndugai anasalimiana naye na viongozi mbalimbali, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, lakini pia balozi huyo na balozi Kijazi pia alisalimiana, pia anawasalimia, anawapungia mkono viongozi ambao wamejitokeza katika mapokezi haya ya ndege. Huu ni uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege ambao unapanuliwa na unazidi kuimarishwa. Kuna jengo limesha kamilika kidogo, mambo yamebakia kidogo sana, jengo la mizigo, lakini pia kuna jengo la abiria linataraji kujengwa takriban bilioni 13. Kwa hiyo ni uwanja ambao unataraji kuwa siku zinavyozidi kwenda utakuwa ni uwanja wa kisasa. Ni wimbo wa taifa.
Makofi mengi sana.